Chemchem hoye! Ni washukuru sana wazee wangu wa Utete, ni washukuru sana mama zangu, ni washukuru vijana, nimshukuru kila Mrufiji kwa kibali chenu mkaridhia shughuli hii ya kumkumbuka Bi Titi Mohamed aliyekuwa muasisi wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania, aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa jumuiya yetu ya Umoja wa Wanawake Tanzania, aliyekuwa mbunge wa kwanza wa jimbo hili la Rufiji, aliyekuwa muasisi na mpigania uhuru wa taifa letu hili Tanzania. Mkaridhia ninyi wazee wangu, mama zangu, baba zangu, babu zangu na vijana wenzangu, shughuli hii ifanyike hapa makao makuu yetu ya wilaya ya Rufiji. Ninawashukuru kwa ridhaa yenu, asanteni sana wazee wangu. Ninawashukuru ndugu na jamaa na marafiki ambao leo mmeona umuhimu wa kuja kushiriki nasi katika shughuli hii muhimu kabisa, muhimu kwa jimbo letu la Rufiji na ni muhimu kwa taifa letu kumkumbuka muasisi huyu aliyejitoa maisha yake kwa ajili ya Tanzania yote kwa ujumla. Ninawashukuru marafiki na ndugu na jamaa. Ninawashukuru viongozi ambao leo mmejumuika nasi hapa, wakuu wa wilaya kutoka maeneo mbalimbali, wakurugenzi kwenye halmashauri mbalimbali ambao leo tumejumuika pamoja. Ninawashukuru makatibu tawala wa wilaya mbalimbali nchini ambao leo tumejumuika pamoja. Ninawashukuru watumishi mbalimbali waandamizi wa serikali ambao leo mmeona umuhimu wa kuja kukutana nasi hapa siku hii ya leo na mkaona umuhimu wa kukutana kwa ajili ya tamasha hili muhimu la Bibi Titi Mohamed. Binafsi, shukrani hizi za kipekee ni kwa kila Mrufiji kwa mchango wake na kwa dhamira ya dhati tulioamua kwa pamoja kuijenga Rufiji, kwa pamoja kabisa kuijenga Rufiji. Ndugu zangu wa Utete, nina ndoto siku moja wilaya ya Rufiji itakuwa wilaya ya kiongozi. Nina ndoto siku moja Rufiji yetu hii itakuwa ni wilaya ya kiongozi ikiziongoza wilaya nyingine zote. Nina ndoto hii, hii ndoto ninayo na ninaishi nayo. Nina ndoto siku moja wilaya yetu ya Rufiji siku moja tutakuwa na mkoa utakaoitwa mkoa wa Rufiji. Nina ndoto hii, ninaamini siku moja ndoto hii itatimia. Mimi na ninyi ni mashahidi. Ninyi na mimi ni mashahidi. Leo Mrufiji analazimika kwenda Dar es Salaam, kwenda mkoa wa Pwani, na ni kwa sababu ya jiografia yetu ilivyokaa. Nina ndoto na ninawaomba kila mmoja wenu tuishi ndoto hii ya pamoja kwamba siku moja Rufiji tutakuwa na mkoa utakaoitwa mkoa wa Rufiji na makao makuu yake yatakuwa hapa hapa Utete. Ipo siku. Tumeanza safari ya kuijenga Rufiji. Leo hii nimesimama hapa, ni mwaka wangu wa 9 katika mapinduzi ya fikra ya kwenda kuijenga Rufiji. Na wathibitishia kila mmoja wenu hakuamini kwamba siku moja hapa Utete kutakuwa na lami, siku moja hapa Utete kila eneo kutakuwa na umeme, siku moja hapa Utete maji yatapatikana, siku moja hapa Utete hospitali yetu ya wilaya itajengwa kisasa kabisa. Mimi na ninyi hakuna aliyeamini kwamba haya yanawezekana. Hakuna aliyeamini. Nataka niwathibitishie ndoto hizi nilizo nazo zinaishi, na siku moja kama si kizazi hiki, kizazi kijacho kitakumbuka kazi kubwa iliyofanywa katika kipindi hiki cha awamu ya 6 na awamu zijazo kuhusu ujenzi uimara, ujenzi wa fikra kwa kila Mrufiji. Nimedhamiria na sitanii, nimedhamiria na sitanii kwamba ipo siku Rufiji itakuwa wilaya ya kiongozi. Ipo siku, ipo siku, sina shaka hata kidogo. Ninawaomba kila mmoja wenu Kwa imani aliyonayo, tutambue kwamba ujenzi wa Rufiji si mambo ya mzaa mzaa. Tunapodhamiria kulifanya jambo hili, tunajitoa muhanga kwa ajili ya maisha yetu ili kwenda kuijenga Rufiji iliyo imara, kwenda kuijenga Rufiji iliyo bora kwa ajili ya kizazi cha leo na kwa ajili ya kizazi cha kesho. Ndoto hizi zinaishi kwenye moyo wangu. Ndoto hizi naziambukiza kwenye mioyo yenu, kila mmoja wenu, kwa kizazi cha leo na kizazi cha kesho, kwa wazee, kwa kina mama, kwa vijana. Tuamini kwamba kesho inawezekana. Rufiji tukapiga hatua sana. Tumeanza, na niwathibitishie, Utete ndiyo makao makuu ya wilaya. Hakuna makao makuu nyingine ya wilaya isipokuwa Utete. Rufiji haina makao makuu nyingine isipokuwa Utete. Hatatokea, hajazaliwa, hatatokea yeyote wa kubadilisha makao makuu ya wilaya na kuihamisha kwingine kokote. Hayupo na hajazaliwa. Hayupo na hajazaliwa. Katika mapinduzi haya ya fikra yataibuka mengi. Wapo ambao hawatamani kuona tukifanikiwa. Wapo ambao hawatamani kuona watoto wetu wakipiga hatua, wakienda kwenye kazi mbalimbali. Wapo miongoni mwetu ambao bado roho zao hazijabadilika. Wapo. Tuna kazi ya kubadili fikra zao. Mimi na ninyi tuna kazi ya kubadili mioyo yao. Dhamira yetu kila Mrufiji, tupendane, tusaidiane, tunyanyuane. Hizi ni ndoto za waasisi wetu, hazikuanza kwangu. Alianza Bibi Titi Mohamed, wakafuata wabunge wengine. Mimi ni mbunge wa 9 na huu ni mwaka wa 9 toka mmenichagua kuwa mbunge wa jimbo hili la Rufiji. Katika mapinduzi makubwa ya kifikra, waheshimiwa madiwani wamezungumza hapa na mimi nimewasikia. Nataka niwathibitishie Utete, nataka niwathibitishie, tutajitahidi kwa kila senti inayopatikana kumaliza mitaa yote, kuweka lami mitaa yote ambayo tunayo hapa Utete, tukitambua kwamba sasa Rufiji si wilaya tena. Rufiji ni halmashauri ya mji. Rufiji si wilaya tena, Rufiji ni mji. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mitaa yote ya Utete inapitika kwa kiwango kizuri cha lami, inapitika kwa taa nzuri za barabarani, kila kona ya Utete. Hii ni ahadi yangu kwenu. Jambo la pili, tumemsikia Mheshimiwa diwani akisema hapa kuhusu daraja ya kuwekea siasa na barabara ya kuwekea siasa. Gharama za ujenzi wa daraja hili nimeambiwa ni bilioni 2.5. Namuelekeza mtendaji mkuu wa TARURA, nimeambiwa mmeipanga hapa kwa bajeti ya 25/26. Kwa changamoto tulizonazo eneo hili la siasa, swala hili halipaswi kusubiri 25/26. Kwa hiyo nakuelekeza mtendaji wa TARURA, nendeni mkatafute fedha hii, nendeni mkajenge daraja hilo la kwenda siasa, liwe daraja zuri la kisasa lenye thamani hii shilingi bilioni 2.5 mara moja. TARURA mmenisikia, siwaoni hapa. Meneja wa mkoa, mwambie mtendaji mkuu wa TARURA, daraja hili ni kiungo cha wananchi. Wakati wa mafuriko, wakati wa mvua kubwa, wananchi wanashindwa kuja hapa Utete mjini kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Au nadanganya jamani? Maelekezo yangu, daraja hili lijengwe. Mwambie mtendaji mkuu akatafute tafute huko, alete daraja hili lijengwe mara moja. Ndio maelekezo yangu. Kwa hiyo nikushukuru Mheshimiwa Mtopa. Lakini pia tunatambua rais wetu ameridhia ujenzi wa barabara kuanzia Chalinze kuja mpaka Utete kiwango cha lami, na kuunganisha barabara yetu inayotoka Nyamwage kwenda mpaka Muhoro na kuelekea maeneo mengine ya nchi. Utete inakwenda kufunguka kwa miradi mikubwa ya wawekezaji ambayo maelekezo yangu mkurugenzi, kaeni nao. Tunataka miradi hii mikubwa ili wananchi wa Utete wakafanye kazi kwenye mradi huo mkubwa, Utete na Chemchem na maeneo mengine. Kaeni nao tuzungumze pamoja ili kusudi mradi huo ambao unakwenda kuwa ni kiwanda kikubwa, ukiondoa kile cha Bagamoyo, hiki kitakuwa cha pili kwa ukubwa nchini. Kaeni nao, mwenyekiti wa halmashauri, mzungumze pamoja ili mradi huo ufunguke, wananchi wetu waweze kupata ajira, lakini hata bei ya sukari ishuke, kwa sababu wananchi watakuwa wanafanya kazi pale, mradi uko Rufiji. Nataka niwathibitishie wana Utete, Barabara zetu hizi zikikamilika, Utete utakuwa ni mji mkubwa sana, Utete sana. Ninawaomba wazee, changamkieni fursa. Leo hii tumepokea viongozi wakubwa wa serikali wako hapa, lakini hawana pa kulala hapa. Hoteli zote zimekwisha jaa. Niwaombe yule mwenye uwezo wa kujenga hoteli, jengeni sasa, hata kama ni ya kawaida, tutakaa humo humo, ndio maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe, Rufiji hii inakwenda kufunguka, Utete inakwenda kufunguka. Barabara hii ikijengwa kiwango cha lami kuanzia Chalinze Mloka ikafika hapa Utete, maana yake ni kwamba mji huu utakuwa mdogo. Na mimi nimepokea maombi ya Mheshimiwa Diwani